Ni kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life. It's AtherT TV, na nikusii kama ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini iliyoandikwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele, mfanya kuigusa mara moja tu. Lakini pia nikusii kama bado hujanifollow kupitia social media zangu kama vile Facebook, Twitter, Instagram, unaweza ukanifollow kupitia mitandao hiyo kwa jina moja tu la AtherT TV. Lakini back in the business, kitu ambacho kimekuwa kina trend this time around kuhusiana na mwanadada Faiza Ally. Kama tunavyofahamu kuwa hivi karibuni mwanadada huyu amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kinasemekana baba wa watoto wake Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, baada ya kuonekana akimvisha pete mwanamke mwingine na kuwa katika harakati za kuingia katika ndoa. Lakini msimamo au mawazo ya Bibi Faiza Ally yalionekana tofauti kidogo na wanawake wengine. Bibi Faiza Ally yeye alisema anawaombea mabaya na mambo mengine mengi yakaendelea kusikika kuhusiana na swala hilo la Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Lakini this time around mwanadada Faiza Ally akifanyiwa interview na gazeti la Ijumaa aliweza kuongea maneno na kuweza kuongea kitu ambacho kiukweli kimeendelea kutrend na kimeendelea kumake headlines kuhusiana na mwanadada huyo. Kitu ambacho Bibi Faiza Ally aliulizwa ni kuhusiana na ikitokea kwamba kapata HIV au virusi vya ukimwi atafanyaje, lakini bidada huyo alifunguka na kusema kwamba siku akienda kupima na akagundulika kwamba ana HIV atasema hadharani, hataweza kuficha kwa mtu yoyote yule, kwamba atatangaza na kusema kwamba yeye ana HIV AIDS, au sio bwana? Lakini pia vitu vingine ambavyo vimewashangaza wengi ni Bibi Faiza Ally kusema kwamba anawashangaa sana wale watu ambao wanagundulika wana ugonjwa huo alafu wanaika kama siri. Lakini pia bidada huyo ambaye ni mama wa watoto wawili kasema endapo siku akipima na akagundulika kwamba ana HIV AIDS hatoweza kuficha kwa mtu yoyote yule, atatangaza na kila mtu afahamu kwamba bidada huyo ana HIV AIDS. So hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kumake headlines kwenye baadhi ya mitandao kama vile Instagram na mitandao mingine mingi. Lakini pia unaweza ukaniandikia hapo chini kuhusiana na swala hilo kwamba ikitokea one day one time umeingia pale umeenda kupima na wewe ukakutana mara ile una positive, una uwezo wa kutangaza kweli? Lakini kama vipi unaweza ukanifollow kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter, ambapo natumia jina moja tu la AtherT TV. Lakini nikukumbushe kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu hapo chini, alafu then itatokea kengele, mfanya kuigusa mara moja tu, alafu AtherT TV nitakuwa nimekuwa karibu na wewe zaidi. So nikutakie siku njema and bye bye.